Kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kumposti mamake ZUCHU kama kumuishi happy birthday, na tunaona kwa jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameweza kumuishi mamake ZUCHU, naweza kusema kwamba imeleta impact kubwa sana, na naweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch kutoka pale 254 nchini Kenya ameweza kuchukizwa na kitendo hicho, na hii naweza kusema kwamba ni hasira ambazo tunaona hata mwanaye Naseeb Junior, ambapo tunaona alipostiwa bila caption yoyote, yani alipostiwa bila caption yoyote. Sasa jambo hili bwana, hata Mama Dangote unaambiwa kwamba amekasirika kwa kiasi kikubwa sana, kanuna kwelikweli. Kwa nini Diamond amemposti mama yake ZUCHU? Hapa namaanisha Khadija Kopa. Sasa tunaona kwa hili linaloendelea, ndio maana tunaona hata Tanasha amegundua kabisa kwamba hapa kuna mambo yanazidi kuendelea kati ya Tanasha, kati ya ZUCHU pamoja na Diamond, ambapo kwa namna moja ama nyingine inaashiria kabisa kwamba hili jambo linaonyesha kabisa kwamba kuna upendo wa hali ya juu kati ya ZUCHU pamoja na familia yake, na ndio kitu ambacho hata familia ya Diamond inakikataa na inaashiria, inaona kabisa kwamba hili jambo linaweza likaenda mbali na mwisho wa siku tutakuja kuona kabisa kwamba Diamond Platnumz pengine akizama kwa ZUCHU, manake watakuwa wanapendwa ndugu zake, ndugu zake ZUCHU, manake watakuwa na powerful. Lakini kingine ni kwamba Tanasha amekasirika kwa sababu Diamond anamsahau mtoto wake NJ, na anafanya makusudi kumposti mama yake ZUCHU ili Tanasha achukie na aumie, yani aweze kumnyong'onyesha na kuweza kujisikia vibaya, kwa sababu mwanae NJ, anazungumzia Naseeb Junior ambaye yuko pale 254 nchini Kenya, hatujawahi kuona akimposti. Tunaona amekuwa akiposti watoto wengine, akiposti watu ambao kwa namna moja ama nyingine hawana maana katika familia yake. Kwa hiyo tunaona kusema hamna maana pengine nitakuwa nakosea, bali nazungumzia watu ambao wana umuhimu mkubwa sana kwa hiyo tunaona watoto wake Diamond, mtoto wake Diamond NJ, mtoto wa Misa pamoja na Diamond, nazungumzia Dylan, hawapostiwi, lakini tunaona wanapostiwa watu wengine ambao naweza kusema kwamba wako mbali sana, au sio, wako mbali sana kabisa na familia yake. Ndio kitu ambacho kinaonekana. Sasa bwana, hili ni naweza kusema kwamba pengine ni fumbo. Naweza kusema ni fumbo ambalo Diamond Platnumz inabidi alifumbue kwa sababu anachokifanya yeye ni upendeleo. Anafanya upendeleo kwa namna moja ama nyingine, anafanya upendeleo ambao hautakiwi kabisa kuwepo, au sio? Upendeleo ambao hautakiwi kuwepo, na kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba Diamond inaonekana anampenda zaidi ZUCHU, na kwa hii inavyoonyesha ni kwamba ZUCHU yuko more powerful kuliko Tanasha. Sasa hili ni jambo ambalo linamfanya Tanasha Donna Oketch kukasirika na kuona kabisa kwamba ni disrespect, na kwa hili basi tunaona kabisa kwamba ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine sio zuri, kwa pengine baby mama hawezi kufurahia, kwa sababu najua kabisa kwamba kuna vitu ambavyo Diamond anatakiwa vifanye, kwa mfano kwa namna moja ama nyingine, kwa mfano kutoa matumizi ya mtoto, au sio? Na tunaona hata Zari alishawahi kuzungumza kwamba Diamond Platnumz hajawahi kutoa matunzo ya mtoto. Sasa hili jambo bwana, naweza kusema kwamba limekuja kuleta shida, imekuja kuleta shida, na kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba Diamond Platnumz inabidi ajiangalie kwa umakini kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu NJ kule pamoja na mama yake, tunaona Team Zari kuna wakati wanasema kwamba pengine inawezekana Diamond atakuwa amepeleka matunzo ya mtoto kule 254. Yani inawezekana akawa amepeleka matunzo ya mtoto kule 254. Na hapo sasa naweza kusema kwamba Ni jambo ambalo ni la siri sana. Wengi hatujui kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kwa mambo ambayo yanazidi kuendelea ni kwamba Mama Dangote au sio pamoja na Diamond tunaona wanaingia katika mgogoro mkubwa sana na familia hizi, kwa sababu hasa pale ambapo tunaona kwa upande wa Zari, tunaona kwa upande mwingine ni kwamba tunaona kabisa kwamba Zari aliweza kumkataza kabisa Diamond na alimpiga marufuku kutoenda South Africa. Lakini kwa hili la Diamond au sio kumposti ZUCHU, maana yake ni kwamba ZUCHU inabidi afahamu kabisa kwamba kuna familia ambazo Diamond inabidi azitizame kwa jicho la kipekee sana. Kwa mfano familia ya Tanasha Donna Oketch inamhitaji Diamond kuliko kawaida, lakini pia tunaona hii itapelekea hate na chuki katika familia ambayo kwa namna moja ama nyingine huko mbeleni tunaweza tukaona Diamond akamwona tu mtoto wake tu kwenye skrini pengine labda skrini yake ya simu, nazungumzia Instagram na pengine sehemu nyingine na katika peji nyingine, lakini hawatakuja kuonana na mtoto wake. Ndio kitu ambacho kinazungumzwa sana. Kwa hiyo inawezekana atakachokifanya Tanasha ni kama alichofanya Mama Dangote kwa Mzee Abdul. Kwa hiyo anasema kwamba siku zote ambaye anaua kwa upanga atauawa kwa upanga, au sio? Yani ambaye ataua kwa upanga atauawa kwa upanga. Kwa hiyo anachokifanya Diamond ni kwamba anachokifanya haitakiwi kabisa, haitakiwi kabisa kufanya, kwa sababu mbeleni huko itakuja kumletea shida, kwa namna moja ama nyingine itamletea shida, na shida hiyo ni kwamba itakuwa ni ngumu zaidi kumsogelea mtoto wake NJ, au sio? Kwa hiyo watu wamekaa kimya. Diamond Platnumz tunaona inaonekana yuko ana amani kama zote, lakini ukweli ni kwamba itakuwa ni ngumu sana kwa haya mambo anayofanyiwa Tanasha. Maanake ni kwamba inabidi awe na roho nyepesi kweli, awe na roho ngumu kwa ajili ya kukubali yale mambo ambayo yanaendelea kwa sasa. Kwa hiyo inabidi ajifunge mkanda, lakini ipo siku kila kitu kitakuwa safi kabisa na kila mtu atapata haki yake ambayo inamfaa, au sio? Kwa sababu nakwambia kila mtu atalipwa kwa matendo yake, au sio? Kwa hiyo baadaye Diamond nadhani inabidi atumie nguvu ya ziada kutuma washenga, kutuma nani kwa ajili ya kuweza kumbembeleza Tanasha. Kwa hiyo ndio hivyo, Tanasha anakwambia yeye anapambana mwenyewe kwa ajili ya mtoto wake. Kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu na tutumia.